Queen Darleen ameweza kufunguka katika kipindi kimoja pale Wasafi Media na kuweza kuelezea kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Isihaka Mtoro. Lakini kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji wangu, naomba usubscribe. Ni kwamba mwanadada huyu anayefanya vizuri katika record label ya WCB, lakini kwa sasa hivi tunaona yuko kimya kidogo analea, Queen Darleen ameweza kuelezea ni jinsi gani ambavyo yuko na Isihaka Mtoro ambaye ni mume wake. Na watu wengi tunajua kabisa kwamba Queen Darleen ni mke wa pili, ambapo mke wa awali wengi wanamjua kama Sabra. Sasa issue ni kwamba inaonekana aliulizwa swali, na hapa ilikuwa ni maelezo tu, ambapo tumekuta katika peji moja ya udaku na kuelezea kwamba yeye hawezi kuachana na Isihaka kwa sababu ameokota dodo chini ya mpera. Sasa Jema Udaku akasema kwamba Darleen anasema kaokota dodo chini ya mpera, hawezi kumwacha Isihaka Mtoro. Maana yake kwamba wanakwambia Waswahili ule msemo unasema kwamba dua la kuku halimpati mwewe. Kwa maana yake ni kwamba kama Sabra ni kuku, dua lake kumpata mwewe ambaye ni Darleen ni nadra sana, kwa sababu yeye hawezi kumwacha, kwa sababu yeye anamuona Isihaka kama kitu kingine kabisa cha thamani na hawezi kukubali kukipoteza. Sasa kupitia interview hii aliweza kufunguka kwa mambo mengi sana, lakini pointi kubwa nikaona nisikuletee yale mengine alikuwa anaongea, lakini ni kuhusiana na yeye kusema kwamba hawezi kumwacha bwana Isihaka kwa sababu kumekuwa kuna uvumi ambao unasema kwamba Queen Darleen ameachana na mumewe, amefukuzwa, vitu kama hivyo, lakini ameweza kuweka wazi kusema kwamba kitu hicho hakipo kabisa. Na tunaona hadi mke mkubwa aliweza kufungua peji mpya ambayo alikuwa iko kwa ajili ya kumchamba Queen Darleen. Sasa ngoja nikusome comment mbili tatu hapa. Huyu mmoja akasema akimwacha ndo basi tena ataungana na mwenzake Halima Kimwana wakacheze mpira Yanga Queens. Mwingine sema tena asiachike, tumenukuu maneno yake. Asiachike, tumeshanukuu maneno yake. Mwingine sema lazima umgande kama barafu, maana ukimwacha hakuna wa kukuchukua tena, maana umekosa nyota ya mziki hadi kwenye mahusiano. Da, huu ni utani wa hali ya juu. Aya, amesema kama Faima alisema hivyo na bado aliachwa, itakuwa wewe? Huyu ni shabiki anauliza. Amesema mwingine akasema kwamba nyie kweli ni moto. Mwingine sema anachekesha sana huyu, mvumilivu, ula mbivu. Amesema tutamkumbusha tu. Tuna save hii, hatutaki shida. Maana yake kwamba yeye anasema kwamba hawezi kumwacha Isihaka Mtoro na hawezi kuachika. Kwa hiyo hicho kitu wasahau watu. Haya, kwa hiyo anasema kwamba tuna save kwa sababu kuna maneno yanatokea. Kwa sababu tunakumbuka hata Faima aliweza kusema kwamba mimi siwezi kuachana na Rayvanny na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku tunaona jamaa na muhimu anasema kwamba Faima wa nini ni shamblock, sitaki shobo, vitu kama hivyo. Mwingine anasema sema je, tuhifadhie hii post vizuri kabisa asije akajisahau. Mwingine anasema kwamba kama Shu mimi na Faima wameachwa, yani yeye nani asiachwe? Haya, hilo ni swali kwa Queen Darleen. Mwingine anasema kwa hiyo hayo anayoongea alishatokea hapa katikati au mfano tu. Mwingine akasema huyu amuulize Rayvanny aliyomkuta anaweza akakimbia. Mwingine anasema tofauti ya ustaarabu na uzuzu ni ipi? Sijajua anamaanisha nini. Haya, mwingine anasema je, save hii video wajumbe tutakuwa na kazi nayo baadaye. Mwingine anasema kwa hiyo hata huyu Isihaka akimwambia ampe hatari sana. Haya, amesema utachika, huyu ni mume ambaye alikuwa na mke wake, muosha huoshwa. Haya, akupende nani wewe? Umeonea huruma tu. Haya, mitano tena Queen Darleen. Mwesema hata akimwacha ataenda wapi? Ya kuwa single mama, vitu vingine ni Mungu tu ameamua kuingilia kati. Haya, kwa hiyo ngoja niishie hapo mpenzi mtazamaji, nisiwe na maneno mengi sana, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Mtutu Media, basi nakushauri muda huu uweze kusubscribe na kuturn on notification.